Wewe tena wewe, mimi niko nakwambia kitu moja. Mimi kama nakupeleka kwa kitu kwa kwetu pale.
Wapi kwa mtaa?
Hii nyumba ambayo iko naona mbele pale. Bulasa yangu kwanza kiona wewe taanza kusema ha? Wewe kwamba iko maleta mwanamke mzuri.
Kwa hiyo nyumba gani?
Ile pale ambayo unaona pale.
Eh.
Ya kwangu, ya kwetu.
Ya kwako? Niambie.
Ha? Mr. Odongo ameacha ile nyumba baba yangu ile ambayo amechukua baba yangu, unajua wewe.
Kwa hiyo una hela eh?
Hela wewe umeona kwa begi huko?
Zote hela. Nitanie.
Sasa takwenda huku.
Eh.
Nitakuonyesha ile mambo yote ambayo nilikuwa nafanya.
Wow.
Umeona ile mambo? Umeona?
Basi nisaidie kibegi maana kwenye begi na hela nimechoka baba.
We. Ipo kitu ya kusaidia lakini sio hiyo hela.
Kwa nini sasa hutaki?
Wait.
Nini tena?
Sasa
Sasa tunaenda huku nyumbani.
iko nakwenda nyumbani lakini ngoja kwanza.
Hi?
Sikia, kuja.
Inakuwaje?
Mimi nilikuwa naeleza kitu moja.
Mm.
Unajua Bulasha iko mtu mmoja ambaye iko na ugomvi naye.
Eh.
Amegombana ile mambo, si unajua muda ile shamutamu iko natelesa.
Eh.
Sasa nakwenda hapa, takwenda kuongea naye Bulasha.
Mm.
Alafu takwambia wewe kitu gani iko naendelea.
Kwa mimi nikae hapa tena nikusubiri.
Unakaa hapa dakika 2. Sije kagombana naye anaenda kuangalia kwamba iko kwa sebuleni pale.
Mimi naogopa jinsi ya kufika umtaa.
Hakuna wakabaji hapa. Ile watu ambao iko napiga na niwifi.
Mimi nitaaminije? Mimi mgeni katika umtaa.
Mimi ndo iko nakaa hapa, amehamia humu, tumenunua hii nyumba.
Eh.
Mimi ndo iko najua.
Mazito.
Sasa sikia.
Mm.
Wait kama dakika 2.
Haya poa. Haya.
Wewe iko tasubiri.
Eh, nasubiri.
Busu.
Ukichelewa naondoka.
Busu.
Mm. Nini tena?
Umebusu mpaka akili yangu imeruka.
Kweli eh?
Wait.
Haya nakusubiria.
Wait.
Usichelewe. Ukichelewa dakika 5 naondoka.
Nipe dakika 2 tutakuwa tumemaliza hiyo kitu.
Haya, fanya haraka.
Tutakuwa tumemaliza. Bulasa.
Mambo vipi?
Mambo poa bwana.
Ha, hujambo?
Mimi si jambo. Sasa
Habari za siku kwanza. Mbona umekuja una haraka haraka? Hebu tulia kwanza, punguza munkari hebu.
sikilisha nikueleza kitu.
Aha.
Mekuja iko na shida moja haraka sana iko mesumbua.
Ha, niambia shida gani? Nini?
Bulasa.
Aha.
Mimi nimepita kwa njia huku.
Ndio.
Sasa kupita kwa njia pale kaona mwanamke ambaye kwa maisha yangu bado sijaona tangu mekaa Kisumu, mekaa Olaala, mekaa Yala, mwanamke hiyo bado sijaona.
Aha. Ndio. Ndio. Hujamuona kabisa?
Sijaona mwanamke msuli yuko na shepu ya peke yake.
Aha.
Sasa yule mwanamke kuingishwa tu ile maneno mbili tatu, meelewa.
Aha. Aha.
Nimemwambia kwamba yuko nakupenda, akasema haya.
Aha.
Yuko nataka kwenda kwangu, haya.
Aha.
Sasa hii sasa yuko nataka kuingia kwa nyumba.
Ina maana kila ulichomwambia kankuelewa tu.
Ameelewa.
Na nataka kuja nyumbani.
Yuko nataka kuja nyumbani. Sasa
Hauko nyumbani wapi?
alikuwa naomba kitu moja.
Aha.
Uniashime chumba nimuingishe hii nyumba, najua ikimwelekesha kwangu.
Aha. Humu mwangu. Aha.
Takuja hapa tamuelesha kwamba bwana, humu ndo kwangu, chumba yangu napeleka kwa chumba yako.
Humu mwangu hasa.
Sasa si ndo ile mimi kimpeleka kwa nyumba kule nyumbani kwangu, yuko takuwa mambo kufulugu.
Haya, nisikiliza basi nikwambie. Humu mwangu kuna kake yangu. Kantoka huko kwetu Zanzibar. Kujua Zanzibar?
We.
Yumo ndani humo ni mkorofi. Mimi na yeye hatuelewani. Unaona mnakaa na simu yangu mimi hapa nje. Na chat na rafiki zangu huko Zanzibar. Yeye yu ndani kankaa kwenye TV. Chanali ile mimi kutaka kwenda badilisha niweke nitakayo mimi hataki. Ni mkorofi kama nini? Halafu nje nikupisha wewe ni na ntunke.
Sasa Bulasa.
Ah, ni mkorofi, hatutoelewana.
Ngoja ngoja.
Ni mkorofi yumo ndani.
Watu iko nasema hivi, rafiki wa kweli iko tamjua kwa shida.
Ehe. Ndio.
Sasa leo iko na shida hii ndo tajua kama wewe rafiki ya kweli. Uwezi ukafanya ile discussion ukapeleka ile Bulasha yako kwa pembeni alafu kapita.
Sikiliza basi nikwambie. Nakwambia hivi, mimi sikataa hivyo. Ela kuna kaka yangu. Wewe kaka yangu kantoka Zanzibar jana. Kamfika jana asubuhi humo ndani na ni mkorofi. Mimi na yeye hatusikilizani. Unasikia? Mimi na yeye hatusikilizani. Hivi sasa yumo humo ndani. Sasa mimi nitamfanyia vipi?
Uwezi kufanya ujanja yoyote kwa sababu hiyo mwanamke akikosa leo basi.
Humo ndani si mwangu. Lakini kanitawala yeye, mimi ni nje. Kanitawala yeye humo ndani, mimi ni nje. Sisubutu tafika humo ndani. Sasa sikiliza nikwambie.
Sasa wewe si kuna ndanganya waje hapa? Kwako? Kamfanyie ujanja mwingine, wewe si mtu mume. Kamfanyie mambo mengine akubali, umpeleke kwengine japo guest.
Leo nafikiri kama nimeingia choo ya kike, lakini nimeingia jeshini pale.
Hapana, hujaingia choo cha kike. Si kuna mtongoza huko kankubali. Kumwambia nenda kwangu. Mwambie wewe ndanganye, wewe mtu mume bana, ndanganye, mwambie vingine. Kwa sababu hapa kwangu kushakuwa zohali kwa sababu kuna mtu humo ndani.
Kushakuwa swali.
Ndio.
Du. Okay, God bless you. Mungu tabariki wewe. Lakini huwezi kufanya mipango miji hapo kama mambo kama fresh, kwa sababu kikosa leo hiyo mwanamke. Basi.
Haiwezekani kwa leo kwa sababu nakwambia kuna kaka yangu humo ndani na kaka yangu ni mkorofi. Akija kitu sikia hapo kwanza atatoka humo ndani. Na ni mkorofi. Ni mkorofi we. Nakwambia mimi natoka ninakuja kaa hapa nje kwa sababu yake. Hatuelewani. Lakini kaka yangu siwezi nikatalie. Sasa wewe sikiliza, wewe nenda. Mdanganye pengine umpeleke guest. Lakini angalia rafiki yangu kuna maradhi.
Basi bwana, hapo utakuwa ameleta chumvi wakati wewe unapika chai. Sasa basi hiyo mambo itakuwa imeharibika kwa leo.
Basi hayo fanya hivyo basi rafiki yangu, lakini usikonde. Siku nyingine tuonane, usikonde, jengine enjoy, ila kwa hili nisamehe.
Kwa leo acha tu nikonde kwa sababu mambo iko imeharibika.
Nisamehe kwa hili. Ha basi watu wengine sijui ni vipi. Halo atongoza ntunke huko. Yuaje huku kwangu hata asema nimpe mie chumba. Hani nimpe chumba vipi mie? Hajui mie kama ni ustazi humu ndani. Halafu mie nimpe chumba, halafu mie watu wataniona vipi? Mimi sifanyi mie kazi kama hiyo. Anione tu ni mbaya. Basi na urafiki wenyewe ufe na uishe tu.
Unasaidia. Unasaidia sana. Okay, mapendekezo mengine ya katiba. Katiba iondoe sheria kinzani kwa haki za wanawake na watoto. Haya ni mapendekezo.
Habari yako baby?
Nzuri. Ndio tunaenda ndani.
Unajua iko kitu moja. Yule mfanyakazi wetu yule beki, yule nani house girl ile. Ile bwana ameiba kama shilingi milioni 4.
Milioni 4?
Ameiba kwa nyumba humu.
Ha?
Sasa amefika hapo.
Sasa unafanyeje?
Ile Mr. Tiana, baba yangu ile. Baba ile ameshikilia, kwa hiyo hapo iko nataka kupeleka polisi.
Ha? Kwa hatuendi ndani tena.
Sasa hatuwezi kwenda kwa sababu fulugu iko kwa ndani humo.
Sasa itakuwaje?
Tutaenda huku tu, tutaongea mbili tatu huko. Siku nyingine tutakuja huku kwa nyumba.
Hamna tatizo. Ila hela umebeba. Unajua tukienda starehe gharama.
Wewe begi ipo nyani huyo. Twende tu.
Nakupendaje?
Unajua bado baba yangu niko na kijana ile mfanyakazi. Sasa kwa hiyo baba yangu kuja. Usichoke. Hapa tunamjua ile na nini? Na nini?
Nani? Namjua.
Na nini sasa ile mtoto wa babangu mkubwa.
Kwa nani anakaa hapo?
Baba. Na nini ile si uko unajua?
Na.
Sasa ile babake ndio iko hapa. Sasa subiri kwa hapa kwa sababu nikaangalia ile baba mdogo kama ipo. Alafu nyumba iko naachiaga mimi.
Usiniweke sasa kama ulinifanyia nanili.
Wewe mimi siwezi kuweka sana wewe. Wewe baby.
Nakupendaje jamani siti mwa. Usinisikie sana eh.
Dakika mbili tu.
Haya, usichelewe basi.
Wewe subiri. Unajua babake mdogo na nini? Mkorofi. Sasa mimi nikiingiaga wewe mwenyewe iko naona kwamba Odongo iko imekuja. Kwamba kiduku iko napunguza ile munkari.
Haya basi siti nakusubiri.
Mimi na nini si baba mdogo na mkubwa?
Haya, usichelewe basi.
Dakika hizo?
2. Usichelewe.
Nani?
Wewe.
Eh?
Wewe fungua mlango.
Nani?
Mimi bwana Odongo Kombo Kiduku.
Nani?
Odongo Kombo Kiduku.
Ah! Ah! Niambie baba. Unajua vipi? Unajua? Ngoja kidogo. Hiki chumba cha huku siku jana aliingia jamaa. Alex Rugo si unamjua? Kavunja kitanda sasa. Ngoja nakuja.
Uko unapandisha watu ambao iko na weight, mwili mkubwa.
Unajua guest zetu sisi zinapendwa kutoka na kitu kimoja. Usafi.
Sasa Bulasa Gobogobo. Mimi nilikuwa nataka kueleza.
Ngoja ngoja kidogo mdogo wangu. Toka nije. Hii inaitwa New Year. Mwaka mpya.
Kama mambo ya digitali.
Speed ya sasa hivi speed. Yaani nawasumbua alafu narudisha.
Sasa mimi nilikuwa nataka kuashuma kitu moja kwako.
Moyo.
Shikilisha.
Nataka niseme mimi nina moyo mmoja.
Sasa iko na mwanamke hapo.
Hapa kona?
Iko kona. Taratibu bwana, taratibu. Sasa mwanamke ile memuelesha kwamba hapa ndo nyumbani kwa kina Nonini. Ile mwanamuziki ambayo iko meimba sijui kushota kulia, kushota kulia. Ile shubulasha yangu. Sasa amemuelesha
Yaani kasi ya ngoja, kasi ya kuelewa, yaani blaza yako kivipi? Yaani Nonini blaza yako kivipi hapo?
ile mama yake mdogo Nonini na mama yangu mimi, mtu na anko yake. Yaani mtu na mjomba yake.
Du.
Sasa amemuelesha kwamba hapa ndo nyumbani kwake. Sasa wewe usije ukaharibu hiyo mambo. Ukatia chumvi wakati mtu yuko anapika chai. Wewe cha kufanya ile mwanamke ikija, wewe fanya kama ile mfanya kazi tu. Alafu bidaya mimi nitakuja kupasha wewe.
Yaani wewe nataka nikuulize kitu kimoja mdogo wangu. Ushai kuona waziri mkuu kaenda sehemu na akajifanyia yeye mbunge wa viti maalum?
Sasa kwa vile
Ngoja kidogo jibu swali. Yaani ushai kuona waziri mkuu kaenda sehemu akajifanya yeye mbunge wa viti maalum? Yaani ajishushe cheo?
Ile kitu haiwezi kufanyikana. Hata siku moja haiwezi kutokea kitu ya namna hiyo. Sasa kwa vile leo iko imetokea salula. Wewe unaweza ukafanya hivyo.
Zarura.
Kwa sababu mwanamke amekuta njiani alafu mwanamke msuli.
Sasa unaonaje dharura leo kaniachia mimi? Hii dharura yani kaniachia mimi. Tufanye dharura yani. Wewe hiyo kaniachia mimi.
We. Sasa atakutengenezea mazingira nyingine.
Yaani si dharura baba.
Atakutengenezea.
Ngoja kwanza. Si dharura.
Sasa nyamaza bwana.
Iko kona hapa.
Yupo hapo.
Si dharura. Sasa dharura niachie mimi.
Sikia. Basi sikia nikwambie kitu moja. Wewe fanya kama mtu ambaye uko tu kwa nyumba humu bila kufanya ile mfanya kazi ya ndani. Kwa sababu mwanamke hiyo kama atakosa leo.
Yaani mimi nionekane house girl.
House boy. House boy.
House boy. House boy na house girl vina tofauti.
House girl ni ile ya kiume.
House girl.
House boy ya kike.
Wasikia kwa mdogo, sikia nikwambie. Unajua ulipokuja wewe unataka kukopa. Hiyo unashindwa tu kuniambia bwana nikopeshe.
Sio kukopa, hiyo mwanamke iko hapo iko nasubiria.
Huu mwezi wa ngapi? Mwezi wa ngapi?
Hii mwezi wa 4.
Wa 4. Toka mwaka uingie ina maana miezi mitatu imepita nyuma, si ndio? Utanitia gundu mwanangu, wewe nenda. Utanitia gundu.
Bulasha. Ukifanya hivyo mwanamke akiondoka, utaumia kwa moyo. Bulasha ngoja.
Mwanangu utanitia gundu, si ndefu unanitia gundu mwanangu.
Ngoja. Ngoja, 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 ngoja.
Unanitia gundu. Kweli nakwambia unanitia gundu.
Acha mimi nikaite huyo mwanamke. Alafu wewe fanya kama vile bulasha yangu. Mdogo yake na Nonini.
Hebu muite tumuone. Muite tumuone.
Usitie majani ya chai kwa uji.
Bwana we, dawa ngili hiyo. Muite tumuone.
Hata sijasikia vibaya. Sasa akija hapa nimfanyieje? Lazima nimkomeshe, hawezi kunitania miaka kidogo. Ka? Ana akija hapa lazima nimkomeshe. He.
Baby.
Hey, sweetie.
Pole sana kwa kukaa sana pande hii.
Nimekaaje?
Unajua nini?
Nimekaa mpaka basi.
Nonini yupo. Ametoka kwa Kenya kule amekuja huku. Sasa alikuwa naongea na baba yake kwamba yuko nataka kununua huku na ni huku, Mabwe Pande huku. Yuko sehemu moja iko inaitwa Mabwe Pande. Nataka kununua Mabwe Pande yote. Sasa ndo nilikuwa naongea na baba yake hapo. Mimi mwenyewe naenda kushirikisha kwamba sasa wewe Odongo umchangie bulasha yako milioni 4 anunue Mabwe Pande ile. Ndo kitu ambayo iko imechelewesha huko.
Okay, nilikuwa sielewi, maana nimechelewa mpaka basi.
Sasa kwa vile umekwenda huko kila kitu iko imekaa sawa. Wewe usihofu. Twende.
Mimi siendi. Mbona sasa siku nyingi tena sehemu nyingine?
Mimi sio kwamba siwezi kuingia guest. Iko nataka kwenda kwa guest. Lakini nimeona kwamba nyumba ya nyumbani.
Mimi siendi huko. Sitaki.
Sasa wewe mambo yenyewe.
Sitaki, mbona unielewi? Nimekwambia mimi siendi.
Sasa wewe mbona Haya, sehemu gani iko nataka wewe?
Wewe twende huku. Kuna sehemu mbona ziko nyingi tu huku.
Wapi?
Huku mbele.
Sio kwamba sehemu hiyo iko sitaki.
Ila
sehemu hiyo iko nataka. Lakini utakwendaje guest wakati nyumba ipo hapa baba mkubwa hii?
Mimi sitaki kuingia huko kwenu.
Alafu no nini iko amesema kwamba anataka kukuona?
Mbona mbishi, lakini nimekwambia mimi siingii humu, nimekwambia siendi. Naomba unielewe kwamba siendi.
Sasa bulasha yangu no nini kweli itamuelesha nini?
Naelewa, jaribu cha
Sasa wewe no nini ile ambaye ameimba kushota kulia, kushota kulia amesikia ile?
Kwa mimi nifanyeje?
Ndio iko ndani huko.
Nimekwambia siendi.
Ha?
Mimi nifanyeje? Nimekwambia hata siendi.
Sasa? Basi twende tukatafute sehemu nyingine tu na
Hilo ndio wazo. Mimi nakupendaje?
Ha?
Kidogo nikwambie kitu unanielewa. Sio naangalia nyuma.
Ha? Nilikuwa naangalia na nini tu.
Tangulia mbele kwa.
Oh, nini hapa mtoto mdogo wa juzi umekuja juzi. Watu walijua kwamba nataka nimweke jamaa hiyo.
Mimi mwanamke yuko umekamata huko. Sasa mwanamke hii kila kitu ambayo iko amemweleza mimi iko fresh. Sasa alikuwa anataka chumba. Ile lumu kama katapata lumu iko fresh mwanamke ile.
Mbona vyumba vingi?
Eh?
Sisi show zetu zote tunapiga humu. Mbona kuna godoro humo limepigwa chini fresh tu. Afu ni mwenyewe mzuri kishenzi mwanangu.
Sasa mwanamke ile umeona alifukua msule.
Yule ukweli wewe mchukue humu kuna vyumba, kuna kicha hapa.
Sasa Sikia nikwambie.
cha pale kati.
Yule pale amemwambia kwamba hapa ni nyumbani kwao na kwa kina Jua Kali. Kwa akija wewe unamwambia hapa ndo kwa kina Jua Kali.
Mimi nitamwambia Jua Kali alikuwepo sasa hivi huyu.
Eh?
Na nani yule mwingine yule?
No nini?
Pia nimeona na nini naye kaondoka sasa hivi.
Eh?
Eh.
Eh?
Wow! Punguza sauti. Punguza mdundo.
Napunguza, mbona unakuwa mkali?
Ebo. Poe poe, mimi bosi wako
Hata kama bosi wangu unaniambia kidogo kidogo.
Ha, Mhembo.
Ala.
Habari yako Mhembo?
Nzuri.
Mzima wewe?
Ha?
Unajua nani?
Nani?
Wale.
Ah, ngoja.
Ah, ngoja kwanza. Kaka zake wale unajua.
We, sio kaka yake bwana. Bulasha.
Mimi naye tangu gondo gondo yake msamba holiji na hao ukipenda niite mzee wa vitaba.
Mimi naitwa Dododo. Ehe, mimi Dododo ndo mtaalamu wa kuchembeza vitu. Dada, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mariam.
Karibu sana Mariamu. Jamani Gondo Mariamu, Mariamu.
Umeulizwa? Rudi nyuma sasa. Mbwembwe zako zimekuponza, rudi nyuma.
Basi hapo unaponyanyasa, unanyanyasa Gondo, unanyanyasa hasa.
Wewe.
Tena unajua kunyanyasa.
Mimi Dododo Mpemba tekesha
hapana, mimi hapana, mimi nashuka. Ehe. Karibu mbele. Maana ilo jina tu wallahi mimi nimelipenda. Wow, Mariamu.
Kwa heshima yako Mhembo.
Bulasha.
Eh.
Samahani.
Naomba usiniite Blasha.
Mimi nilikuwa naomba kitu moja. Wewe na mwenzako safari yenu nendeni, lakini nyako mwanamke hii acheni.
Unamjua alipotoka?
Ha?
Unamjua katoka wapi?
Wewe unajua mwanamke yuko ametoka naye wapi?
Wewe bwana mdogo, shida nini?
Mwanamke yangu.
Una gari?
Gari? Gari iko kwa simu yangu. Naogopa ajali.
Una pesa?
Pesa? Ipo kwa mfuko.
Ipo kwenye mfuko. Sasa kanunue gari afu jifunze. Maisha ya Dar es Salaam na sehemu yote watu wanaotumia pesa hawachongi kiduku.
Ha?
Wanachonga furniture.
Ndio, Gonde mwambie mtoto.
Funga mlango.
Sasa wewe Mariamu, shuka kwa gari.
Mlango.
Ha? Shuka kwa gari humo.
Twende Gondo.
Wewe shuka kwa gari wewe mwanamke wewe.
Wewe nitakutia mkwaju.
Shuka wewe.
Nitakutia bakola.
Ngoja ngoja kiboko.
Bulasha. Wewe Bulasha.
Wewe
Ha? Bulasha. Ha? Bulasha. Bulasha. Wewe Bulasha. Bulasha. Wewe Bulasha. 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 Ha? Wewe Bulasha. Bulasha.
Dem sio wako unajisingizia bwana. Sasa unalilia nini sasa? Unalilia nini sasa? Wewe una gari. Sasa mimi nikusaidie au? Na mimi nikusaidie?
Kweli? Ha? Sasa wewe mbona iko nacheka?
Wewe unachotakiwa ujipongeze kwa sababu gani? Yule sengine alikuwa na wadudu. Mungu kakuepusha na ukimwi, yule labda alikuwa na ukimwi.
Ha?
Jipongeze.
Ukimweka iko ile mwanamke mzuri kama ile. Kumbe kiswa gani tu? Mtu ukiwa na hela ndio iko na ukiwa na gari.
Kwani wewe una shilingi ngapi?
Eh?
Wewe una shilingi ngapi? Wewe hela una, wale sasa hivi after money, wewe una kitu. Sasa fikia utakumpeleka kwenye geto lile vumbi mtindo mmoja. Hata hela maziwa ulikuwa una. Mwacha akajichukulie vyake.
Kwa wewe na iko na support ile mambo eh?
Ah, bwana wewe una maana yote bwana. Mimi sasa nije kufanya nini rafiki yangu?
Ah, Abdulkarimu.
Na umeshindwa.
Ah, ile mwanamke mimi iko nampenda. Unajua mwanamke ile mimi ni Bulasa.
Mimi si nimekupa geto umeshindwa.
Sikiliza. Eh?
Mimi si nimekupa geto umeshindwa. Bwana wewe umeshindwa bwana. Mimi nimekupa geto umeshindwa. Shauri yako.
Bulasa. Abdulkarimu. Eh?
Kile jua hili naweza kusema mtu kakuweka karai la moto kichwani. Zambi nyingi. Nani? Halo. Nani? Bushi? Bushi upi? Bushi upi? Nimekuta miss call yako hapa ndio maana nauliza Bushi upi? Nani? Ah. Ah, namba yako ya mwisho mimi nilikuwa sijaishika, mwisho 82. Sasa hapa imetokea bila jina ndio maana nikauliza Bushi gani? Haya baba. Wewe lini unakuja huku? Huku njaa tu ndugu yangu, njaa. Ukija lazima ujipange, uje na magunia mawili ya mahindi, Mawili ya maharage ili kwa ajili ya makande. Tatizo muda baba, muda. Bwana. Ngoja kidogo Bushi, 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 Bushi. Bushi. Ah, eti nakuta Bushi. We nani? Ngoja kidogo mama, Ngoja kidogo mamangu. Hii inaitwa New Year.
Oh.
Zamani ilikuwa napigwa hivi. Mimba, eti mimba mambo.
Sikia. Sema shida yako.
Nani mimi? Si nataka nieleze. Umenena da.
Hey, don't touch my body.
Ah!
And wewe ni kichaa.
Nyumba ya kwanza, ya pili, anaka don't touch my body. Na afu amekufa muda mrefu kwa ajili ya pikipiki.
Kaka. I have a lot of things I want to do today. So sema shida yako. Nataka kuondoka.
Yaani mimi nikikuangalia dada yangu, umeelewa? Sasa mimi nikajiuliza sura yangu kwako imefuata nini? Na mwingine nikikuangalia na sura yangu imehamia kwako. Shida yangu hii moja. Mimi nataka unchune nimalize hela zote kwa sababu mimi nasikia tu neno umaskini. Azi familia yetu umaskini hatujui. Ndo nikajiuliza watu maskini.
Hey! Can you stop to touch me?
Huyo bwana usimtaje, mimi unanitia uchungu.
God.
Mimi ni kwa mabesti hivi na wewe don't touch me. Mabesti hivi.
Hey. Shh. Bitch.
Nani? We bahari, kama mimi bichi sasa we bahari. Mwanamke gani? Huna shepu. Unatembea mbele kama unarudi nyuma. Kwanza mimi nilikuwa nakutania tu, mimi nitaweza nikatembea na wewe. Ngozi yako ya miguuni na juu tofauti. Sasa mimi namsubiria wangu hapa apite.
Kwa nini wewe bwana wewe? Nakwambiaje? Kwanza hizo nywele sio zako. Tu mrefu kwa nini bwana? Toka lini mfupi akawa na mrefu? Nenda huko. Taka kunitia nusu mchana yote huko. Mimi ndo nakwambia wewe unasemaje kwani? Unasemaje? Nini?
Bibi, mbona siku hizi yako?
Nani baby?
Eh?
Ah, sasa mimi nikajua yu nani huyu?
Nani?
Tisa. Sasa akatoka toka huku, mimi nikajua kauli tena, nitaka nimnyambue.
Nani?
Tisa. Niambie.
Shwari vipi?
Kwema.
Nimekuweka eh?
Ngoja kidogo. Mbu huyu. Eh.
Wewe siku hizi una matatizo, ushakuwa una akili.
Hamna. Unajua watu wakishaona watu wamependeza, umeelewa? Basi lazima waanze kujishobokesha shobokesha. Sasa mimi nikamwambia mimi nina mtu wangu. Umeelewa? Mimi nina puto la kwangu. Ngoja mama. New year. Twende baba, twende. Sasa
Hata mbona unatangulia mbele?
Si swaga. Unaona? Mimi mara kwanza unajua nataka nimwambieje? Wewe. Mimi yule anifai.
Sasa mimi mbona mimi nimechoka?
Pia mtakanuni mamangu.
Hata mbona kuniambia kama uko unaenda wapi? Maana unanitembeza tu.
Hapo tu Morogoro. Hapo tu Morogoro. Unajua tuko wapi hapa? Hii meli moja mama, tukipanda tukiteremka, sambu hii hapa. Twende mama eh. Mimi kila siku nakwambia, dei hivi nakwambia mamangu. Shikamoo baba. Eh. Anamtazama nani?
Nyie, simama hapa.
Ndio nitaka nimwambie tumeambiwa tusibane. Eh. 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 Baba ngoja kidogo. Mkojo umenibana. Sasa nyikeni hapa mimi nakuja.
You.
Eh. Ah ah. Huu mimi kanitupa chumvi ya mawe. Eh.
Naomba umwambie mke wako ulivyokuwa unaniambia kule nje.
Nani? Mimi? Ah. Mama mimi nimeongea nini babangu? Mimi nimeongea nini? Eh? Baba ukisikia ugombanishi ndio huo. Mimi eh.
Naomba umwambie mke wako uliokuwa unaniambia.
Ah ah. Mimi nimesemaje? Kwamba she's very beautiful.
You.
Eh. Eh, hapo. Haya mama.
Okay.
Eh. Ngoja haja.
Nitakupa adhabu.
Wewe mamangu, ushai kutokea na mtu na haja ikawa imekubana? Eh.
Nitakupa adhabu.
Eh. Sema leo tu nguvu zangu nimeziacha nyumbani, ningekuja nazo.
Kwa taarifa yako, mimi naishi baharini na ninaitwa Kibwengo.
Eh? We Meli.
Sasa umemwambia mke wako kama ulikuwa unanitongoza?
Nani? Mimi?
Yes.
Eti mama mimi nimefanya?
Na kama hujamwambia, nitakupa adhabu.
Mama, basi tutafutie vitu tukae, mimi damu ishanisha. Eh. Ah.
Naomba umbebe mkeo. Just like now.
Bora basi umwambie just like now anisaidie, mimi peke yangu mimi usimwezi.
Endapo utaendelea kunibishia, utanijua mimi ni nani.
Ah. Mama, unajua nikimwangalia huyu mwanamke naona kaa ile meli MV Spice, yani niambie mimi niibebe hii. Sasa kuivuta MV Spice. Hii. Huyu mama una huruma. Mimi nimbebe huyu mama yangu, mimi nimbebe huyu.
Tunakomoana tu. Baba naye kataa, mimi sikubebi nitakubwaga njiani.
Do what I want. Just like now. If you can't, I'm gonna change you.
Mimi baba sijakuelewa hata moja hapo. Kiukweli mamangu mimi sijakuelewa. Siwezi zungumza mimi.
I say fanya ninachotaka. Na kama utashindwa, nitahakikisha nakubadili jinsia.
Hapana.
Do what I want.
Baba, hapa mimi kuwaga mgonjwa wa kiuno babangu. Akai.
I say do what I want. Now. I say do what I want!
Haya mama panda.
Fucking fake.
Vya kutosha, tumeburudika vya kutosha. Nasikia upepo kama unavuma vuma.
Can you close your eyes? Because I want to give you a surprise.
Me?
Sure, you.
Why not? Why not? Why not? Why not?
Just close your eyes.
Okay. Count number 1, 2, 3, 4, 5. Now I'm close. Count. Mimi nakula vinono sana. Watu hawajui tu. Nakula vinono. Oh. Hivi tunasikia upepo kwa mbali unanipiga. Inaelekea siku ya leo baridi ni mzuri. Ubaridi mwanana. Unakawia? Yes, my lady.
Open your eyes.
Nikifumbua macho nisipokuta zawadi nzuri wewe nitakufanya kitu kibaya, maana mimi napenda zawadi. Okay. Ni open.
Open your eyes. Then see, this is my home place. This is where I live and what? Stay with me and listen.
Sema kaburi.
Wait.
Eh?
You have to know something.
Ngoja.
Look.
Eh?
Stay with me. You have to know something. First, you have to know my name, then. Mimi sio binadamu wa kawaida. Sio binadamu wa kawaida.
Tumekuona. Mama yangu leo.
Na hapa ndipo ninapoishi.
Hapa ni kaburini. Na wazazi wako wote.
Yes. Na haya ndio yatakuwa makao yangu mimi na wewe.
Oh, soba. Soba. Okay. Sasa mimi ngoja nirudi kwetu kwanza, nirudishe kwetu nikahage, halafu ndio uje na mimi huku. Mimi sikujua kama wewe jini. Ha? Ha? Mwanangu makaburi. Mwili unasisimka.
Bwana la pesa. Sasa hii migombe yote kanunua. Eti hapa na mbele ng'ombe moja 388,000. Sasa mi ng'ombe yote hii sitakuwa 886,000 kupiga mahesabu sina mtu kanapata bajaji hiyo. Wallahi bajaji mtu lazima upate. Sasa hii ng'ombe miwili 188,000. Ming'ombe mitatu ukipiga 188,000 98,888. Au nimekosea? Nimekosea? Ah, nitakuwa nimepatia sasa. Lakini mbona ubibi mbona anazidi kuzeheka? Ebo. Ila kashakula sana chumvi, ana miaka 188 sasa kana bibi kidude. Basi ndo kama vile maana da.
Dunia inageuka hiyo.
Hemu nyamaza mkwani ngoja kwa gazeti kwa angalia. Wewe gazeti nisubiri maana nitakwambia nitakusoma sasa hivi. Wewe bwana kelele, afu kumbuka ndani kuna wagonjwa. Afu mgonjwa anaumwa TB. Maana akisikia makelele unajua atazinduka.
Huyo makelele mchezaji.
Ah, kulikoni? Maana kutoka kulipo kulupu lilango umelisukuma, maana taodi una. Umetoka mkule mbio nkuku mpaka hapa pale ndani. Tena umenikuta na starehe hasa. Na kula zangu newspaper nini nasoma. Wewe kulipo kulupu kwa nini umekuja piga hodi? Ha, niambie.
Nimepunyuka kumegwa.
Eh?
Nimepunyuka kumegwa.
Mwenye sija kuona dunia yako kugeuka wala siku moja. Umepunyuka kufanya nini?
Kumegwa.
Umekuwa embe?
Nilishikwa hapa. Nikafiligizwa. Tikapondwa pondwa. Bwana jini bwana.
Unasema? Ebo?
Baba.
Unasema?
Tumekutana na jini live na macho hivi kabisa, namuona jini huyu
Jini kabisa, ili jini ilikuwa kulikoni hilo jini? Kumpata wapi wewe?
machoni. Huwezi kuamini. Aliponiambia tifike nyumbani hapa. Kutazama hivi kwa mbali naona makaburi ya msahaba umejaa hivi, msahaba una X. Kutizama hivi majina yameandikwa marehemu sijui nani na nani nani. Nikamwambia hapa ndo kwenu, akaniambia yeye hapa ndo nyumbani. Nikamwambia tuonyeshe mlango, akaniambia hapa hamna mlango tena kudumbukiza tu ukifa.
Ha?
Dawa meno hiyo oh. Umenielewa? Yule jini.
Ilo siko la umma la fanya nini? Bwana cheta kufanisha mashetani. Ebo? Kwani bwana wa una kifafa mbona sikuelewi? Ama? Wewe nani? Nani? Ha? Asa mbona nibonyeza usoni? Nani? Ebo? Kwani una kifafa? Una kiharusi? Sasa mbona ueleweki?
Kimshiba, kimshiba.
Ha?
Harusi wapi kimshiba? Ah! Lelo. Sichula yule. Karibu. Hata sijakimbia kule. Najishangaa tu kimefika tu hapa. Sijakimbia kule. Najichekesha. Mama! Nakaa kimya. Kwa kweli.
Sidi. Unajua kuongea sana eh?
Ako.
Nakuuliza.
Siwezi.
Kwa hiyo uliona ukikaa kimya utafaidika sana eh?
Si unajua masharti yangu. Kwa nini umemwambia?
Baby. Baby jini, eh? Nani baby nani? Unanitisha. Yes, baby.
Gondo.
Yes, baby.
Do you know who I am?
Ha!
And you want to know what a special I have?
Jini unaongea Kiingereza?
Shut up your big mouth.
Yes, sielewi, yes.
Unampenda rafiki yako?
Mimi simpendi kabisa tena mgombanishi kweli wa mapenzi yetu baby kweli. Mimi nimepapenda makaburini pale. Nimepapenda ila tusiende pale.
Kwa nini umemwambia stori zangu?
Ha?
Kwa nini umemwambia stori zangu?
Umbea umeniponza. Umbea.
Sasa, si unampenda rafiki yako?
Ha? Mimi nampenda chura yule. Yule umemgeuza chura. Mimi simpendi chura mimi. Mimi chura. Mimi chura sina mpango naye kweli.
Next time,
Nini video?
I will do the same.
Eh? Yes. Sijaelewa, yes. Sasa Dododo ya kwa chura. Kupenda kote yani nakwambia ukisikia mingale na nitokea pwani ndo leo. Mingale kweli. Dododo chura. Chura. Mahukuba! Mahukuba! Jini toka sina hene. Likros!
Naona umeingia na nguo kulima. Hayo umetokea wapi kwa?
Bwana timetokea hivi mazoezini.
Umetoka mazoezini? Mimi leo kwa Mungu nimekaa nyumbani hapa nakumbuka vitu vya Kipemba.
Ehe. Eh.
Njoo pale bwana.
Hamna mbuyo, endelea.
Nakwambia nimekaa zangu pale mimi nakumbuka vitu vya Kipemba.
Ehe.
Nyimbo tulipopiga kipindi kizima. Usilale baba, usilale. Usilale. Nakumbuka mbili wili.
Mbili mbili we.
Usiyokaeka ndani huku nyuma mbana na kura.
Unanichanganya. Mbili mbili.
Mwezi ukaeka ndani huku nyuma mbona nakula.
Unaichanganya sana.
Nasema jamani kakuuliza kutoka kama zaizini.
Bwana nimetoka kwenye kibisa hapa tulipo, tumetoka kwenye kibisa.
Sasa tukae tuko.
Nimekutana na Abdalla Mgovo. Nimekutana naye bwana, alikuwa anapiga mangaka, akapiga msohopa, akapiga mdumange, akapiga ngoma zote za asili.
Ndio ndio. Ndio ndio.
Na hivi ninavyokuambia miguu yote imenipasuka kama na manganga kwa ngoma za asili.
Hatari tu. Mimi haki ya Mungu maana mimi nazungulukaga kote lakini ngoma za Ndumange bwana. Ngoma za Ndumange mimi bwana zinanikuna bwana haki ya Mungu alai bwana.
Kweli?
Nikisikia kilimba kile pale kile kinaanza kama ile baikoko ile. Tindanga. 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 Sasa
Nakutia shoti.
mvunjika kwa chini.
Hapana.
Sasa haya bwana, za huko kwanza.
Kwa chini hapawezi kuvunjika bwana.
Za huko kwanza.
Bwana za huku tulivyotoka ni salama kabisa.
Sawa sawa.
Hamna matatizo yote, mambo mpalale kabisa.
Ndio ndio.
Hapa ndio maana naona tumechangamka kama mmetiwa ndimu hivi.
Ndio ndio.
Usi.
Bwana nilikuwa na bwana Koto ameondoka sasa hivi hapa.
Koto.
Bwana Koto ameondoka sasa hivi.
Ha?
Nikamwona nenda bwana namaliza nzuri ndani huko. Nilikuwa namalizia nzuri ndani huko. Mma. Iye.
Mahukuba.
Bwana acha tu.
Kama unapiga promo, tunaongea hapa huko kote wanasikia.
Acha tu. Watu niko kwangu bwana.
Likros! Likros! Likros!
Halafu na Kiingereza na uchapta kurucha kwa Kiingereza kidogo unapiga ule listen
Yeah.
You very much.
Bwana. Nimekuja lakini sikuja na hayo. Bwana, hivi majuzi kati mwenzako tililibananga kweli kweli. Nikutana na mhembo bwana, kanichanganya akili usipime.
Ha?
Kanichanganya kweli kweli. Watu unajua mimi mtu wa
Nani watu wako wewe, watu wa ndogo nyinyi. Ndogo nyinyi.
mimi
Hamtaki vikubwa nyinyi. Watu wa ndogo bwana.
ndogo bwana. Kwenye pulutebo mimi ukiniambia chagua kete gani ndogo.
Nachagua ndogo ndogo.
Maana yake bwana.
Sio kuweza ukitaka huko nani uko naona sumbua.
Kwanza kubwa hata kipofu anaona.
Ndo manake.
Je, ndogo nani anaona?
Naona macho unayoona vizuri. Mimi bwana msikie bwana. Muda wote nilikuwa ndani huko.
Maukubwa. Kweli eh?
Naifanya shughuli zingine bwana.
Una parula parula kama kaida yako.
Naparura unajua tu. Sisi tushazoea kukoga maji ya chumvi. Tushazoea kukoga maji ya chumvi. Na jiachia mtoto wa kiume.
Kweli.
Na tushazoea kukoga maji ya chumvi.
Wow. Wow.
Wow.
Wow.
Msikie bwana.
Kwa tuachane na hayo. Nataka tikupe kisa na mkasa kitu ambacho kimenitokea majuzi kati, sio kitu cha mchezo. Kama wewe bunye bunye sio mtu wa mizimu, lazima udondoke.
Ndio kaka.
Umeelewa?
Nipe mchakato. Nipe mchakato.
Sasa amenikuta mimi mzito tena nimejigangamaa kila sehemu. Unajua mimi natembea na nanili bolongoto hapa.
Ndio. Wacha nijilambe kwanza.
Jilambe.
Hamu. La chumvi.
Unafikiri jasho lina sukari?
Chumvi.
Unajiendekeza. Umesikia bwana? Basi nikakutana na huyo mhembo bwana. Katika mhembo tikakutana katika majambo jambo akanikubalia kweli kweli. Na kama kaida yangu mimi mtu wa
Ndogo bwana, mtaalamu huyu bwana.
mimi kwenye puhutebo uwe bandika bandua, pinduka pindua, mimi napenda ndogo.
Ndio.
Soti nakuja pale.
Watu hawaridi nyinyi.
Soti nakuja pale, nakuja natia token, naweka puhutebo hivi, nakwambia kwangu mimi nataka ndogo, naanza kukasirika, kitapikana, mimi nataka ndogo.
Kama iko Jackson yake ya Mungu alai. Yaani tu Mwenyezi Mungu tumesema naye nakupa unene lakini wewe maiko kabisa.
Nani?
Wewe maiko ya Mungu.
Unasema mimi Michael Jackson?
Mando kwako ni sina ninavyokuona kama Michael Jackson.
Wewe ndio maana wewe muda mwingine nikikaa hivi nasikia kama pua imeoza nataka kudondoka, naipiga hivi paka. Naizuia. Asubuhi naangalia naanguka anguki, naweka vizuri.
Mama nakwenda vizuri.
Kumbe mimi Michael Jackson.
Wewe nakwambia jinsi ninavyokuona.
Ndio maana kumbe hata mazoezini pepa.
Watu wanakusifia. Umeona? Oh, shika na hapa, shika na hapa.
Sasa bwana, majuzi kati nimelivamia janga. Janga lenyewe sio la kitoto shehe.
Ndio.
Janga la kiutu uzima kweli kweli. Unaambiwa nilipata mtoto huyo, mtoto mpogo so mpogo, msambaa so msambaa, mahabu so mahabu, mbugu so mbugu, hajulikani yule mtoto ni wa kabila gani.
Ndio. Sawa sawa.
Umenielewa bwana?
Ndio.
Akazama kwenye kifua changu. Hupo hapo.
Ndio.
Sasa majanga kanyanyuka, kumbe yule mtoto sio mwenyewe. Nimeyatimba usie. Yule jini.
Ah?
Yuko u.
Sasa wewe kwanza umekutana na jini wa kike au umekutana na jini wa kiume kwanza?
Jini ya kiume. Jini ya kiume ungeona mimi ningekuwa hapo. Sasa hivi angekuwa ananitadani.
Ah?
Nimekaza wa kike.
Wa kike wabadilika wapi? Badilika na wale akibadilika na kukanyaga kweli makafi.
Umeona? Umeona bwana?
Timbua kweli.
Sasa bwana akafanya machakati chakati yake. Si akaja akambadilisha yule Mpemba tinaishi naye haitangwa ndai. Nani huyu? Ndododo.
Dododo, ndio dododo ndogo tu bwana dododo.
Dododo. Akambadilisha Dododo, amekuwa chura, huwezi kuamini.
Ah? Kwa hiyo nataka kusema dododo sasa hivi naruka ruka kabisa.
Dododo nakwambia hivi, nikimgusa nafanya hivi.
Na ile usiku inakuja.
Leo imeniuma Dododo. Dododo leo imeniuma sana. Sasa ndugu yangu, chonde chonde. Katika maisha yako zunguka zunguka, usije ukajikwaa. Siku hizi dunia imeharibika, watu wanabanjuka.
Haki ya Mungu dunia kweli imeharibika bwana.
Bwana, wewe rafiki yangu.
Mimi haki ya Mungu dunia nikiangalia vizuri na iona siku hizi kama ya ibovu vile. Ya ibovu, ya ibovu.
Linanuka, linanuka.
Ya ibovu, ya ibovu.
Linanuka, linanuka.
Inanukiaje, inanukiaje? Ngwi, ngwi, kabwela.
Oh, kakaka.
Nina ndoo ya kuchota maji ya barafu.
Hey. Hey. Watoto msiangalie nyuma.
Jamani ni wadogo. Samahani mchakato.
Haki ya Mungu. Umeona bwana? Kujiangalia ndugu yangu, tafadhali usije ukarukaruka ukaingia mziki wa nani? Wa majini.
Maji ndio.
Angalia. Ukimpata kwanza muulize. We jini sio jini? Na nakutongoza kile ninachokutongozea unacho?
Kwa sababu bado ukija kumwangalia.
Mapenzi yani ana mapenzi moto moto, maana unaweza kumpenda mtu hana mapenzi.
Na jini unamuuliza, je, unataka niwe baridi Au unataka moto?
Au moto. Au vuguvugu.
Sasa hapo sasa ukitaka hiyo baridi hilo, utasema kama umeingiza kwenye friji vile. Mama. Bado tena.
Ah, unanipa raha sana mahukuba.
Sasa ukitaka kupenda zaidi umwachie vitu vya asimini, kiligilani, iliki, amberasi.
No.
Watu sasa hivi hawajui.
Yala.
Watu sasa hivi hawajui. Ndio nakwambia kitu kama siku hizo wanawake sasa hivi wananukia tu juu huku, nakwambia wananukia juu tu.
Kweli usi. Juu tu makwapani.
Lakini ukienda huko chini makwapani huku wananuka nye. Bwana sikiliza, nakwambia harufu soma siara utumii.
Ng'onda harufu kubwa.
Uitumie inanuka, utumie vitu vya kunuka. Ha?
Wapi?
Utumie vitu vya kunuka utaviweza.
Mimi nile jalala.
Wajaribu hao. Hebu sikiliza bwana.
Ndugu yangu.
Watu wote walikuwa wananiambia bwana wao likulozi au marukuba huyo zimu huyo hawezi kutembea na mademu wakali. Msikie bwana.
Kwa hiyo umeua mbwa sasa hivi.
Nasema na mtoto ndani huko. Ukimwangalia kwanza jinsi alivyo, arubini si arubini. Mweupe si mweupe na wala si mweusi na wala si mwembamba.
Rangi ya katikati hivi.
Ninachotaka chochote.
Wenyewe wanasema chokoheti.
Nasema ninachokitaka chochote ninapewa. Nitake kidogo dogo ninapewa, nikitaka kituo cha ndogo ninapewa, nikitaka jalalani ninapewa.
Yala. Oh, mahukuba. Ala, ngoja kwanza. Hapa chuchu saa 6 au umechukua kanda mbili mpaka pige deki ndio asimame.
Umekuwa na wasiwasi sana.
Nijibu bwana.
Nasema
Maana wewe mimi nakujua. Wewe kwako wanawake wako mimi najua wewe Zimwi, wewe unachukuaga sana kwenye pombe chafu.
Sasa msike bwana. Ndio kwenda nachukua kwenye pombe chafu. Naona bwana, lakini huwa sasa hivi mkimwita baby ziwa linasimama wenyewe. Dari ziwa linalala linajifungia.
Ukimwita sakafu je?
Eh?
Maana ushamwita darling sakafu.
Ukimwita sakafu unampa maji baridi, maji ya giligilani.
Hebu tuongelee maneno bwana. Mwite shemeji hapa tujionee vitu.
Watu
Huwezi kujua Mungu mkubwa anaweza nikakugeuka.
nigeuke mimi kwani wewe jini mpaka nigeuke mimi?
Mimi unanichezea?
Nigeuke.
Mimi naitwa Msamba Kitundu.
Mimi kwetu mbali huko.
Kwani mimi naenda kutafuta nini?
Nasema sisi kwetu mbali, watu mchamba wima.
Mchamba wima?
Mchamba wima.
Naomba.
Hey, dari.
Nitampiga dawa ya mbu namna, nitampiga dawa ya mbu namna hiyo, akiichanga kula mzigo. Basi. Chezea Gondo Msambaa, Gondo Kitundu. Mimi Gondo Kitundu. Watu hawanijui tu.
Sasa mbona unakimbia wewe vipi wewe? How are you, darling?
I'm fine and usijali.
Eh? Sasa yule mbona kakimbia au kaja? Mimi ananionaje aje niona jinsi ninavyotembea na vidogodogo kama nyinyi au inakuwaje kwaje?
Usijali. Tutakupata huko huko aliko.
Huko unakwenda kwenda mpaka uende huko.
Usijali, nitakuonesha.
Au sio eh? Nipige kwanza nikumute na mimi kwanza. Nitwange na mimi kidogo. Watu kute video sio wataniona hivi hivi. Nikumuta tena lingine bwana. Usipige hapa mdomo unanuka huu bwana. Mpaka unipige mswaki wa nguvu bwana, umesikia? Eh. Ni kweli makoni mahaba na yajua. Watu wananigeza mpaka huku. Watu wananigeza mpaka huku. Yule mtoto akisambaa yule. Kile kitu nilikuwa nafundisha mapenzi bwana, fanya hivi, fanya hivi. Kia Mungu ala yule alikuwa anakuja hapa namfundisha mahaba kwenye kiti hapa. Anakuja, oh, nipe formula hii, nipe formula hii mpaka vile amefikia vile sasa hivi. Kama unibusu kwenye mdomo, mdomo wenyewe utoa harufu. Nikupige kwangu. Domo la baba jamani, mwaka wangu umekutekejeka mwaka huu. Hautize kama cha kiendele. Na mimi sija kusema, mtoto umempata yule. Nikucheza mama. Sasa. Malaria kweli haikubaliki. Sasa mbona hapa? Sasa mkono huu. Mbona kama nimekuwa kama zombi vile kia Mungu wala. Sasa dege dege. Ugonjwa kitoto. Mama, mama, sasa mbona mkono kama umekamata tu? Mama mkono. Kama una ugonjwa.
Mara mkono taratibu unakwenda zake huku. Unakwenda zake huku mama. Mama! Mama! Kwaje mtoto kwa hivi jamani huyu. Hakutana nini hivi? Mama! Sasa inawezekana. Ala! Ala! Shit! Inawezekana kaligeuka dume, akanikanyaga huko huko, akanikimbia huko huko. Pumbavu hedi.
Umekuja. Yeah. Kamleta. Kamleta.
Unanipa msuka.
Umemleta.
Hapa.
Umemleta. Nilijua
Maisha hacha mganga.
maisha yanabadilika.
Maisha hacha. Sikuamini kama yule Mpemba ningeweza kumtia kwenye mfuko humu. Mtoto alikuwa mnene, ana nyama zake.
Hata ng'ombe akiwa
Lakini ameweza kuenea kwenye mfuko kayakanyaga.
lazima akanyage kwa sababu ana kisigino.
Kweli. Kweli.
Umemleta? Sasa mlete hapa.
Oya.
Mlete.
Taratibu anarukaruka amegeuzwa chura huyu.
Mwache.
Nakwambia. Hapo chura mwenyewe.
Nipe.
Nikupe.
Asikirumachisima mpimba kuti mwandie. Kuti mwandie. Kuti mwandie rere. Kuti mwandie. Kuti mwandie rere. Kuti mwandie. Ati burwa. Tulia.
Tulia, bwana tulia mganga nakwambia.
Tulia hivyo hivyo.
Nitizame vizuri maana wewe mjini mimi namjua.
Huwezi kujua kuliko mizimu. Mizimu inajua kuliko wewe.
Si ndio hapo sasa najiuliza mbona mizimu inajua kushinda mimi au ni umbea?
Inawezekana.
Kweli.
Yeah.
Yeah.
Wow. Yeah. Walete. Walete walikotoka, walete. Yeah. Yeah, kushoto. Kushoto, kushoto.
Mbona mganga muoga?
It is no. Kushoto.
Kwa nini kwa wapi?
Kwenye sufuria ulikuwa unapikwa.
Unasema?
Kazi.
Wewe chula.
Kazi yangu.
Kazi yangu.
Kaa vizuri.
Vipi tena natoa mwingine? Hey! Wewe ukinipiga mimi hivyo, ukinibahuza kama mbahuza utamtafuta kukuipa.
Imekuingia.
Sasa godo mganga gani kuntia mimi kuna ni bwana lila nani la jicho la kuniumiza mie.
Yes, imekuingia.
Hakuntoa damu?
Nani?
Luni, hakuntoa damu?
Ah, umetoa tongo tongo tu.
Kwanza niulize hapa nimekuja kufanyaje? Maana unajua huyu bwana kwanza ananitisha.
Kazi yangu naitwa kumpelekesha kupwe. Kisikunyoda aliniambia kazi ni ndogo sana ukijua Hata ya chumvi,
Ya dukani? Maana hiyo kazi ya dukani hiyo nyimbo hiyo.
Hata ya chumbini. Nilisema kazi ndogo sana imemwingia.
Lazima ninge maana ule mbali sana mjiti wa kunitoa damu.
Sema bwana taratibu. Mbahuza wewe ukimbahuza mimi panachimbika vile.
Bwana mimi niache bwana kukufanya.
You. Binadamu akia Mungu wabaya, akia Mungu halali. Yaani uchawi huu mpaka mwenzako kumgeuza chula. Alafu anazidi kuchelewa namna hiyo. Ndio mtu anazidi kulipua moja kwa moja huu. Yaani mwanangu yote alitupu hiyo. Yaani hata kama nikitoka hapa sasa hivi nikienda kwa mwanangu Koto huyo, nikienda kwa Koto kia Mungu alai, Yaani ndio inakuwa kabisa. Anauanzisha fitina lakini kwanza huwezi kwenda kumaliza huko kabla huko kwanza. Swala kwako mtu unaenda mwanangu koto maua. Ua kote. Mama we, mama we. Nakusubiria wewe huko bwana. Nang'ang'ania ndani tu huko mpaka ni. Usije tena. Njoo hapo kwanza. Sasa muda wote huo kwanza sogea. Sogea huko kwanza. Basi shemeji bwana. Mimi nimekuita kwa jambo hili moja tu. Inawezekana shemeji huku tayari ameshageuza chura tena, ameshageuza chura tayari. Sasa tunafanyaje hapa?
Sasa sijui.
Mimi nachokitaka nataka nikuoe wewe.
Unasemaje?
Ndio mzigo mimi.
Umechanganyikiwa shemeji?
Nimepokewa kidogo tu lakini utamu ni ule ule. Haipasi wewe mimi kukuoa.
Shemeji. Yaani hayo cha msingi twende kwa mtaalamu tu basi.
Wallahi hakuna kitu nilichopata baraka mama mwaka huu bwana. Bwana Zimibola, yani nilivyo hivyo ninamshukuru Mungu, yani ninamshukuru Mungu hasa kwa kuniokoa hapa nilivyo. Nilikuwa na rafiki yangu yule bwana Gondo, si unamjua? Yule rafiki yangu bwana alinitongoza jana nke tolu hilo, jana nke refu hilo.
Namjua. Ndio.
Lile bwana kumbe jana nke lile so kawaida lile. Lile bwana ni mjini. Si limenigeuza chura. Bwana kuongeza chura mimi mpaka kwa nganga. Hivi ninavyokuambia hivi. Bwana Gondo hatunaye. Yule jana nke kutoka kwa nganga kupanda.
Sasa ndio maana nasemaje vipi bwana? Mimi mama maji mimi mzoefu majini bwana. Basi bwana. Mimi mwenzako popo baba huyu. Nishawahi kukaa naye ndani tu huyo.
Shemeji.
Amenifungia ndani popo baba mimi.
Shemeji, shemeji. Huyu ndo chula. Dodo. Huyu ndo chula.
Unasema vipi? Mama wewe mwenzake bwana.
Ngoja nikwambie. Mimi najua fika Dodo hakuwa chula wala nyau.
Unasema ile swala kwa sababu haijakutokea. Huyu mwanamke hata mimi hapa amenitokea hivyo hivyo. Huyu mwanamke unaosema hata mimi amenitokea hivyo hivyo.
Hamna lolote, mnateteana, hamna lolote Dodo.
Bwana Zimwi, yani jana nke hili baada kunipa pole bwana mume wangu kwa nkasa nilokukuta siku nyingi tujaonana, lakini mpaka sasa hivi toba. Mpaka sasa hivi hajataka kuniambia kunipa pole, eti linanionea mie wivu.
Hiyo pole ya nini?
Mke wangu nimekutana na nkasa.
Ndio maana nikasema vipi?
Mimi
Usiniongopee chochote, wewe ulikuwa kwa mwanamke, huna lolote sababu sijaona hiyo miguu ya chula wala nini.
toba, toba. Ebo.
Dodo, tuambizane tu kweli.
Basi basi
Tutakorofishana.
Hapa na mke wangu mimi niligeuza.
Tuambizane tu kweli Dodo.
Mke wangu mimi niligeuza chula, haki ya Mungu mke wangu.
sasa wewe mpaka ujisikie inakoma, wewe umeguswa.
Yaani mke wangu baada mimi kunipa pole eti baada linanionea mie wivu.
Ndio maana nikasema wewe kwani kama kuguswa?
Dodo, sielewi chochote, niambie ulikuwa wapi?
Nasema kama
Sielewi chochote.
Mke wangu mimi kungeuza chula.
nasemaje? Kama kugusa amegusa huyu, umegusa wewe. Kama kugusa umegusa wewe. Kugusa umegusa wewe.